Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii leo bwana inahusiana na bata la Harmonize na mpenzi wake Poshy Queen. Bwana, naona mambo yanazidi kuwa moto kama tulivyozungumza katika video iliyopita kwamba Harmonize na Poshy bwana, sasa hivi ni kwamba ni jambo ambalo linaonekana kabisa wazi kwamba Harmonize anaanza kubrand mahusiano yake na Poshy Queen, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakiyakosoa, wakizungumzia dosari kwamba mahusiano haya bwana hayajachangamka, hayana kashikashi na vitu vingine kama hivyo. Tukaona juzi kuna video ambayo ilikuwa inamuonyesha Harmonize akiwa anaenda kupanda ndege na akawa anafanya vioja fulani hivi na Poshy. Hiyo video tulikupostia hapa hapa Trend TV, kwa hiyo utakuwa unaelewa nini kili happen. Lakini ukiachana hilo, this time around ni kwamba kuna update nyingine ambayo kuna video nyingi sana kiukweli zimesambaa mitandaoni, kuanzia kwenye Snapchat ya Poshy Queen, ukija kwenye Insta story ya Poshy na Harmonize na kwenye post official kabisa za Harmonize hivi karibuni ni kwamba Konde amemposti Poshy akiwa naye kwenye resort fulani hivyo, wameamua kujichimbia, ku have fun, kula bata na vitu vingine kama hivyo. Hii ni kutokana na show ambazo Harmonize amekuwa akizifanya back to back katika baadhi ya mikoa hapa Tanzania, akiwa kumsindikiza Mheshimiwa Rais katika baadhi ya ziara za hapa na pale. Harmonize alikuwa anatumbuiza. Sasa naona sasa hivi amepata break, amepata nafasi kidogo ya kupumzika, akaamua amchukue mpenzi wake waende waka have fun batani kidogo. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. Kwa hiyo hapa kuna posti nyingi sana, na katika hizi posti sasa kuna jambo lime happen hapa. Harmonize alikuwa anaimba freestyle. Tunafahamu kwamba huyu jamani msanii ambaye ana experience kubwa sana kwenye muziki. Sasa hivi ana miaka almost anaelekea miaka 7 kwenye game. Kwa hiyo kuna ka freestyle fulani hivi alikuwa anamwimbia mpenzi wake Poshy, na haka ka freestyle watu wameona kabisa kwamba ilikuwa ni dongo au kijembe kwenda kwa KAJALA. Nitakusikilizisha, twende taratibu. Harmonize ameweka posti akiambatanisha picha pamoja na hizo video, alafu akaandika pale as long as you are there Poshy Queen, akaweka pale emoji ya makopa kopa nini na vitu vingine kama hivyo. Sasa katika hii posti ya Harmonize kuna post ambayo ilikuwa wanaonekana wanakula, kuna bites na vinywaji na nini, alafu kuna picha ambazo amepiga na Poshy yuko nyuma yake, alafu kuna picha fulani hivi anamfanyia kama massage Poshy Queen aka unaweza kusema kwamba kama vile alikuwa anamkaba na kugusa lips na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukiachana hilo, pia kuna video ambayo inaonyesha mazingira ya sehemu ambayo wamefikia katika hiyo resort ambayo ipo ufukweni kabisa. Yani ni sehemu nzuri sana, yani wametafuta sehemu nzuri kiukweli ya kuenjoy, kurelax au vipi bwana. Lakini pia kuna ka freestyle sasa hapa ambacho kanamuonyesha Konde Boy akiwa anaimba. Sasa vitu ambavyo alivyokuwa anaviimba hapa ni mambo kama vile yanahusiana na KAJALA kwamba Harmonize bwana alianza mahusiano na KAJALA kama utani, kama vile kamchezo ka truth or dare, and then baadaye mtoto akamuelewa na nini, kumbe alikuwa anamdanganya. Ameimba vitu vingi sana, utamsikiliza wewe mwenyewe hapa taratibu kabisa kitu ambacho Harmonize alikuwa anakiimba wakati yuko na Poshy Queen kama freestyle. Hebu sikiliza hapa.
Tukaanza michezo ya truth or dare, nikamwanza kumwongopea, hatuweza chana kama pea,
Uko
mwisho mwisho kanipea.
Uko unamwongopea? Aha.
Siwezi kuelezea maana mtoto kilichomtokea, sema dadi na
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho alichokuwa anakifanya Harmonize ni kwamba kuna kanyimbo fulani hivi ka freestyle alikuwa anakaimba akiwa yuko na Poshy. Sasa mitandao bwana leo imelipuka baada ya hizi video kuonekana, maana ni kwamba almost kila page sasa hivi ukipita unakutana na hizi picha ambazo zinamuonyesha Harmonize akiwa yupo na Poshy Queen katika resort hiyo. Umeona bwana wakiwa wanaimba na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hapo kuna page wameandika kwamba bwana kumekucha, Harmonize na Poshy Queen wakiwa kwenye mtoko huko Arusha. Ngoja wadau waone. Kuna watu wanasema hivyo kwamba Konde na Poshy wanakula pesa zile za bukua milioni. Unajua bwana, kampuni inaona kampuni yao ya betting inafanya vizuri, imepokelewa vizuri, kwa hiyo wana have fun kidogo. Kuna page hapa amekuja ameambatanisha kitu ambacho alichokuwa anakiimba Harmonize na situation kwamba kwa namna moja au nyingine inawezekana ikawa inamuhusu KAJALA. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, sema sijui shangazi alitoka wapi huku. Okay, kuna mtu ameandika hivyo. Kuna page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana haya Poshy Queen, ni saa ngapi vijana wa hovyo kabisa. Kuna mtu ameandika hivyo. Okay.
Na huyu aliandika hivyo saa ngapi? Hapa anazungumzia maziwa ya POSHY Queen. Mtu akikuuliza kwamba ni saa ngapi, maana yake anauliza kwamba maziwa yamelala au yamesimama. Yakisimama ni saa 6, yakilala sijui inakuwa saa ngapi. So hicho ndio kitu ambacho walikuwa anakimaanisha hapo.
So video, baby girl. Damn.
Okay, hapo ni kwamba Harmonize bwana alikuwa ameweka pose akidhania kwamba ni picha, lakini Poshy akamwambia kwamba ni video. Okay, so hizo ni moment ambazo tumeziona. Kuna mtu hapa amekuja ameandika bwana, nimependa sana hiyo kofia ya Harmonize na iomba. Kwa mtu ameandika hivyo, haya maisha bwana, kijana ameshajipata. Watu wanasema hivyo. Okay, kuna mtu mwingine hapa sababu bwana, kama penzi lenu halijafika huku sahau kabisa kuhusiana na mambo ya ndoa. Kwa mtu anazungumza hivyo akidai kwamba kama una mpenzi alafu penzi lenu halijafika huko ambapo Harmonize na Poshy walipo kama hivi nini, wanaonekana wana have fun, wana enjoy maisha, basi unakaa usahau kabisa kuhusiana na swala la ndoa. Okay, kwa mtu mwingine sababu bwana, mambo ya filter mpaka Harmonize amekuwa mrembo. Okay, kuna video hapo ilikuwa inaonyesha, kuna video hapa katika hizi video ukitazama vizuri ni kwamba Poshy alikuwa ameweka filter, nadhani kama so nahisi hii ilikuwa ni Snapchat, then zikaja zikavuja huko Instagram. Kwa hiyo kuna watu hapa wanasema kwamba ni filter hapa imetumika, kwa hiyo Konde anaonekana mrembo kwa namna moja au nyingine. So it is what it is, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, hebu tuambie, unahisi kwamba kanyimbo ambapo alikuwa anakaimba Harmonize kalikuwa kanamuhusu KAJALA, kwamba alikuwa anamuongopea na vitu vingine kama hivyo? Hebu kasikilize tena alafu ukafikirie vizuri kidogo kiundani. Unahisi kwamba aka kanyimbo bwana kanamuhusu KAJALA kweli?
Basi mtoto akasogea, tukaanza michezo ya truth or dare, nikamwanza kumwongopea,
Mhm.
hatutachana kama pea, mwisho mwisho kanipea.
Uko na mwongopea? Aha.
Siwezi kuelezea wala kitu kilichotokea, sema dadi na.
Yeah, so hivyo ndio mambo yalivyo. Ngoja tucheki baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya Harmonize kuposti hizo video pamoja na picha katika kurasa wake mwenyewe official kabisa wa Instagram. Huyu hapa Cox Dawa yao anasema bwana classmate, ni cheki WhatsApp kuna issue tuongee. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba oya wanangu, Konde hii ikikuacha utulie sasa, maana la sivyo itabidi tukupe gigi ya kumalize. Kuna mtu hapa amesema hivyo kwamba Harmonize akiachwa na Poshy basi inabidi atulie kabisa, aachane na mambo ya mahusiano. Kwa sababu bwana, hii kapo tuipe jina gani? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo kwamba hii kapo tuipe jina gani? Kwa mtu anasema bwana, kula maisha bwana kaka, umeshajipata. Kwa mtu anasema bwana, hiyo keki imeandikwaje hapo juu? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, mnakula bata na buku zetu. Kwa mtu ameandika kwamba mnakula bata na buku zetu, akiwa anamaanisha kwamba kampuni ya Harmonize ile ya kubeti bwana, watu wanatia sana buku mule. Sasa watu wanakuambia kwamba unakula bata na buku zao. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.